We would like for the president to cool this temperature, political temperature.
Kwingineko, katika hatua ya kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni, Wizara ya Elimu inaendeleza mipango ya kuimarisha mradi wa lishe katika shule mbalimbali nchini. Akizungumza haya, katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang alisisitiza kwamba wanapanga mikakati ya kuwezesha shule kutumia kawi safi kupika, ikiwemo ile ya kutumia miale ya jua au sola. Serikali pamoja pia na mashirika mengine pia inapanga kununua vyakula vya kutumika shuleni kutoka kwa wakulima walio karibu na shule hizo.
Cannot be forged. Signatures are very difficult to forge. Thank you very much, Sanko, on behalf.
What the coalition will do is that it will assist us in appreciating who is doing what where and who is feeding children where, and therefore reduce double dipping. That we are going to focus more on what we call homegrown school meals program, where we aggregate food from the farmers into a central place and then buy this particular food for the farmer. So it will be both an economic empowerment to the local communities while we are retaining children in school. Climate change and the climate challenges that have arisen is that we are now moving from the traditional ways in which we prepare this food into climate smart ways in which we cook. Today, if you go to Nairobi school,